Seme nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nashukuru ndugu waandishi habari waliohudhuria hapa. Mi binafsi sio msemaji sana kwa sababu kwa tukio ambalo jana limeendelea kama alivyoelezea Mkali, maana pia naye kaeleza kwa urefu pia, na imani kila mmoja ameelewa, lakini na mimi itabidi niongee kwa sababu ndio mhusika ambaye wa huu issue mzima ambaye inaendelea sasa. Kwanza kabisa ni nilikuwa nashangaa Due, nikimzungumzia Due kama Due, alikuwa ananipigia simu ili niweze kukutana naye kwenye interview. Basi tukamwambia Due, njoo hapo ofisini Mwenge tu hapa faster. Unaona? Sababu ananiambia niko hapo Sinza. Ah, wewe njoo hivi na nini. Nikaa mpaka hadi sipokee simu muda fulani, nikaa sipokee simu kwa sababu muda huo nilikuwa nafanya pia interview zingine. Basi akaniambia muda wote na sote ukimaliza wewe njoo. Maskini ya Mungu saa 12 kasoro hivi. Yaani ile najua kwanza nimefunga kaa ni muda fulani ambaye lazima uchoke sana na swaumu na nini. Nikaenda tu basi, afu kwa sababu tulikuwa tunaenda huko na bosi Akida. Tulikuwa tunaenda mitaa hiyo huko. Tukabidi pale bosi akaniacha kama alivyoweza Mkali, tukapita pale. Basi dakika 5 nyingi baada ya interview naona tuksi ya Emba Boshen na wenzake. Yaani unajua ile kama yani ile unavamiwa ile afu uelewi. Nilivyoona tu binafsi sikushangaa sana, nikajua huu ni mchongo ambao umetengenezwa. Maana wezi ghafla tu hata dakika 5 nyingi mtu aingie eneo la tukio. Inakuwa nikajua mchongo umetengenezwa na huyo alikuwa lesa anatufuata nyuma, unaona? Hivyo tu. Kwa hiyo nilishtuka, niliogopa, unaona, kwa sababu alivyokuja ndo kama vile alikuwa ananitisha sana ile mwanzo alipofika tu. Ni imani viclip vinaonyesha ambavyo vimeshapostiwa na vingine, kwa sababu katika kuchukua huwezi kuchukua vyote sana, lakini vingi vimechukuliwa pia. Akanitisha, binafsi niliogopa kwa sababu alivyokuwa ananitisha, mwisho wa siku ikawa hivyo, ananitisha, ansukuma, ananyanyasa, anipiga na nini, tunavutana vutana hivyo. Kwa hiyo ikawa nimeumia sana mpaka kuingia kwenye gari ambao walikuja nao wao, kuacha ile gari ambayo tulikuwa na Due. Wakanilazimisha na nini, kasi yani mimi sitaki na nini. Mwisho wa siku ndio hivyo ni nikatekwa simu, nikapokonywa kila kitu, wallet na nini. Yaani shindwa ni hata jinsi ya kuelezea kwa sababu mfika nikaa eneo la tukio, nikapelekwa hadi Kinondoni kwao, nikakalishwa chini. Nilipokalishwa chini kwamba pale yani inabidi sasa waniambie yani wanalazimisha niongee kwamba mtoto sio wangu. Unaona ni aongee mbele ya kamera na nini na nini na nini. Huku mimi nasoma mchezo pale kwa sababu nilikuwa hivyo ndo huyu Due kapangwa umetengeneza, unajua. Lakini moja kwa moja nikajua kabisa huyu kapangwa na mtengeneza huu mchongo. Unaona? So ikaa na maumivu ya ku hivyo ya kusukumwa, kupigwa na nani, matusi na nini, yani naongea huku natetemeka, pia ukaa muda wa kufuturu naumia, yani njia inauma pia, yani vitu vingi sana ni ambavyo shinda hata nielezee vipi, lakini ndo kama hivyo yani